Sifa zao nyingine, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, wapo ambao yalmizuka, wanakukosoa wewe, wanakuchochea wewe katika sadaka, wanakukosoa namna ambavyo unapokea sadaka, wanasema kwamba unagawa ovyo, hugawi kwa uadilifu na kadhalika. Kwa hivyo wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, miongoni mwao wapo ambao wanakukosoa wewe katika ugawaji wa sadaka. Sasa basi, fa in utu minha radhau, angalia huku wanakukosoa kwamba hugawi vizuri, lakini fa in utu minha, wakipewa basi haya na nyinyi chukueni, radhau, wanaridhia. Wa in lam yu'tau minha, na kama hawakupewa, idhahum yaskhatun, tahamaki wao wanakasirika. Angalia katika vita vya Hunain jinsi ambavyo huku nyuma walikuwa wanamlaani baadhi ya munafiqin, walikuwa wanadhania mtume katika ugawaji wake alikuwa anafanya upendeleo, alikuwa anafanya makosa. Lakini katika Hunain baadhi yao wamepewa sadaka, radhau minha, wameridhia na wamekubali, na wengine wakasilimu kama yule Safwani bin Umayya. Safwani bin Umayya ambaye alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya vita vya Hunain Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjazia bonde zima la ngamia na mbuzi na kondoo, hivi vyote vakoe. Kwa hiyo fa in utu radhau minha, wakipewa basi wamekuwa wameridhia, lakini iwapo hawakupewa basi idhahum yaskhatun, tahamaki wao wanakuwa wane kukasirika. Hii ndiyo ilikuwa tabia yao, na Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate kuwajua. Wanakosoa namna ya ugawaji wa sadaka, lakini kumbe wakipewa wanabeba. Katika Hunain Abu Sufyan kapewa, wanawe kapewa Muawiya bin Abi Sufyan na Yazidi bin Muawiya bin Abi Sufyan wamepewa, akina hawa akina Safwani bin Umayya wote wamepewa na wamechukua, radhau minha. Tumeelewana? Lakini wangenyimwa basi tungeona kwamba wangekasirika. Naam. Kwa hivyo wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, na miongoni mwao mushirikina wapo wale wanaokukosoa wewe katika ugawaji wa sadaka, lakini tabia yao fa in utu minha radhau, wakipewa ile sadaka basi huridhia. Wa in lam yu'tu minha, na wanapokuwa hawakupewa wao wakanyimwa, idha hum yaskhatun, tahamaki wao wanakuwa ni wenye kukasirika. Walau annahum radhu ma atahum Allahu wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Mwenyezi Mungu anasema walau annahum radhau, na laiti wao wangeridhia, ma atahum Allahu wa rasuluhu, kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa na mtume wake. Basi kwa nini basi walipopewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, waqalu, kwa nini wasiseme hasbunallah, Mwenyezi Mungu ametakasika, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu atakuja kutupa tena, yeye na mtume wake watakuja tena kutupa zaidi. Kwa nini hawakusema inna ila Allahi raghibun, sisi kwa Mwenyezi Mungu ndipo tunapokimbilia? Kwa Mwenyezi Mungu anawaongoza hapa, walau annahum radhau ma atahum Allah wa rasuluhu, kama laiti wangeridhia basi kikweli kweli kile ambacho Mwenyezi Mungu na mtume wake amewapa, basi kwa nini wasingesema waqalu hasbunallah, Mwenyezi Mungu ametutosha kabisa, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake watatupa miongoni mwa fadhila zake. Inna ila Allahi raghibun, hakika sisi kwa Mwenyezi Mungu ndipo tunapokimbilia. Kwa nini basi hawakusema hivi kama kweli ingekuwa wameridhia? Tumeelewana eh? Kwa hivyo aya zote hizi tunazopambana nazo kuonyesha ni vipi kulikuwa na unafiki katika nyoyo zao, huku wakipewa wanakubali, huku wakinyimwa wanakasirika, huku wanamuona mtume hajui kugawa na kadhalika. Hali mradi walikuwa la min haulai wala min haulai, hawako huku hawako huku. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mtume wake sallallahu alaihi wasallam asisangae wala yasimtishe. Hii ndiyo tabia yao, wao kuwa na mali nyingi, wao kuwa na watu na watoto wengi. Haya yote ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuadhibu hapa hapa duniani. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Aya hii baada ngapi? Kasorobo. Aya hii tuiachia papa, kwa sababu hapa hawa huku wanaolalamika ile alalaqa baina alaya wa ma qablaha, mahusiano ya aya hii na aya iliyokuwepo nyuma yake. Hawa walikuwa wanalalamika juu ya ugawaji wa sadaka na kwamba wakipewa wanaridhika, kama wakupewa wanakasirika, wanaona kwamba kwa nini wasipewe hali ya kwao wana deserve, wanastahiki. Sasa aya hii inawataja wale watu ambao wanastahiki kweli kweli kupewa sadaka. Je, wao wamo? Tumeelewana eh? Kwa hivyo na hakika sijaangalia, hii ni aya 60 ya surati Toba, si ndio? Aya ngapi? 60. Kwa sababu tumekuwa sisi maduati tunalingania, tumekuwa tunaitumia sana hii. Watu wa aina nane ambao wanastahiki kupewa sadaka, wanastahiki kupewa zaka. Kama mtu unacho, basi jicho lako la mwanzo kabisa angalia mmoja au wawili au watatu katika kundi hili waliotajwa katika aya hii. Hawa ndio ambao wanastahiki kupewa msaada, na sio kwa sababu Uislamu kila kitu kina formula yake. Kule tumeambiwa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama. Unaona hao orodha, umeona hiyo? Karibu ndo wale wale. Kwa hivyo aya hii tuianze kesho tukijaliwa inshallah, kwa sababu kasorobo inaingia, ili kesho tupate utulivu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuafikisha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi yanfa'una rabbi faqih wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina مع أهل قطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى. ربنا أصلح لنا كل شؤون ضامك العيون وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واهدنا السبل وصلاة الله تغشى المصطفى من دعانا والوفاء بكتاب فيه وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب. Ahsantum, kesho tukijaliwa inshallah. Pendaneni, salimianeni, peaneni mikono.